Bwana Mukoko Tonombe, wengi wanapenda kuweza kumuita Ticha, ameweka wazi kuhusiana na deni lake kwamba ana deni ambalo anadaiwa. Sasa ni deni gani? Au ndio yale mambo ambayo kipindi kile alikuwa akizungumziwa kuhusiana na yeye kuweza kwenda katika kikosi cha Simba. Unakumbukumbu vizuri kipindi kile alikuwa akihusishwa sana na pia kama unakumbukumbu hapo nyuma pia mtu kama Bernard Morrison pia aliwahi kuweza kuzungumziwa kwamba alikuwa tayari ameshakwisha kuweza kupokea baadhi ya fedha. Kuna mambo ambayo yaliweza kuweza kutokea hapo kipindi cha nyuma. Sasa bwana Mukoko Tonombe na yeye ameweka wazi kuhusiana na deni kubwa ambalo yuko nalo. Mimi nitakufahamisha taarifa ninayo kamili kupitia hapa. Kivipi na ni kwa nini au imekuwaje. Ni miongoni mwa wachezaji ambao nafahamu wana mchango mkubwa zaidi katika kikosi hicho cha Jangwani, na itakuwaje. Nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia, basi nikuambie kwamba jiunge kwa kusubscribe, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maana ni kwamba wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukifikiwa na taarifa hizi au taarifa hizi na kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Cha msingi na muhimu, hakikisha tu simu yako iko full bando, kwa maana kwamba uko timamu ili usiweze kupitwa na taarifa hizi. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango, na mimi niko hapa tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Unaweza pia kunifuata kwenye Twitter yangu binafsi au kwenye Instagram, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, alafu tuone itakuwa ni vipi. Taarifa ziko nyingi sana na mambo ni mengi sana ya kuweza kukufahamisha, lakini ninayo taarifa kuhusiana na ticha bwana Mukoko Tonombe. Unafahamu ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu tangu alivyoweza kutua katika kikosi hicho cha Yanga, na ndiye ambaye alikuja kuweza kumrithi mkongomani mwenzake Papi Kabamba Shishimbi ambaye aliondoka ndani ya kikosi hicho au alishindwana na mabosi hao wa Yanga, na baadaye Yanga kaona isiwe kesi, wakamtafuta mbadala wake, ndio huyo Mukoko Tonombe, na ameweza kufiti, tunaweza kusema hivyo au tunasema kwamba ameweza kuendana na mfumo wa kikosi hicho cha Yanga na mchango wake mkubwa ambao anautoa ni wazi, kila mmoja anakiri na anaona kile ambacho amekuwa kikionyesha Mukoko Tonombe. Sasa ameamua kuweza kufichua na kuweka wazi kuwa amekuwa akipambana kwa kuhakikisha kwamba kwanza Yanga inapata ushindi katika kila mchezo kwa kuwa hilo ni deni, na anasema kwamba ana deni la kuweza kuipa ubingwa timu hiyo, kwamba hili ndio deni kumbe ambalo analizungumzia Mukoko Tonombe la kuweza kuwapa Yanga ubingwa, na kama ambavyo aliahidi wakati anasajiliwa ama wakati Yanga wana msajili, na anasema kwamba kutokana na sapoti kubwa ambayo ameonyeshwa na mashabiki hana budi kuweza kulilipa deni hilo, au hana namna yoyote, lazima aweze kuwalipa Yanga kwa kile ambacho wameendelea kuweza kumfanyia. Yanga waliweza kumnasa Mukoko Tonombe ambaye alikuwa akichezea klabu ya AS Vita ya pale nchini Congo, na amefanikiwa kuweza kufunga bao moja kati ya mabao 29 ambayo mabao 30 ambayo yamefungwa na Yanga mpaka hivi sasa. Licha ya kwamba ameisaidia timu hiyo pia kuweza kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu hadi hivi sasa ndio vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mukoko Tonombe amenukuliwa na moja kati ya gazeti la kimichezo la hapa nyumbani nchini Tanzania, gazeti la Champion Jumamosi, na Mukoko amesema hivi, namnukuu, jambo kubwa ni kwamba bado tupo juu na tunaongoza ligi, hivyo tunachokiangalia kwa sasa ni kuendelea kubakia pale kwa kujitoa katika kila mchezo ili tuweze kuendelea kupata matokeo mazuri, kwa sababu ni malengo malengo ni kuweza kuchukua ubingwa. Anasema hicho ndicho ambacho wanaangalia, tunachokiangalia kwa sasa ni kuendelea kuweza kubakia pale ili kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, na hilo ndio lengo letu kubwa. Na anasema kwamba deni ndilo nalo, nitahakikisha kwamba nawalipa mashabiki wa Yanga kwa timu yangu kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu.
Ameendelea kunukuliwa na gazeti hilo, anasema hivi: unajua niko hapa kwa ajili ya mashabiki. Sasa lazima nijitoe kwa kuwasaidia na kuisaidia timu kuweza kupata matokeo na kuona pia inapata ushindi, maana kwangu naona hili ni deni ambalo natakiwa kuweza kulilipa kwa kuhakikisha timu inachukua ubingwa, ili mashabiki wanaotupa sapoti pia waendelee kupata furaha kama ilivyokuwa kwenye kombe la Mapinduzi. Mwisho wa kumnukuu Mukoko Tonombe. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo deni kumbe ni kuweza kuhakikisha kwamba ile ahadi ambayo aliwapa mashabiki wa Yanga kwamba lazima wautoe ubingwa kwa msimu huu, lakini pia namna ambavyo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakimsapoti yeye, ndivyo ambavyo anasema ndio inampa shauku ya kuweza kupambana zaidi na zaidi kwenye michezo mbalimbali ambayo Yanga wanakuwa wanaicheza. Sasa nilivyoona mambo ya deni nikajua kwamba ndio yale ya mambo kama kina Bernard Morrison, kumbe ni deni zuri tu, ama ni kama ahadi ambayo aliitoa wakati akijiunga na kikosi hicho cha Yanga. Lengo la Yanga ni kwamba msimu huu kila kilicho mbele yao lazima waondoke nacho. Ndivyo ambavyo wamekuwa wakisema kwamba kombe lolote au mashindano yoyote ambayo wanashiriki lazima watautwaa ubingwa. Walianza na Mapinduzi, wanasema hivyo, na vingine vyote vikombe vilivyosalia ikiwemo kikombe cha ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu wamesema kwamba ni ubingwa wa kwao tena. Sasa tusubirie tuone, na ushindani ni mkubwa kwa sababu vilabu kama Simba, licha ya kwamba Simba wanashiriki katika mashindano ya kimataifa lakini pia wameendelea kuweza kuwapa changamoto sana kwa upande wa Yanga. Wacha tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa na jinsi ambavyo watu kama kina Mukoko Tonombe watakavyolipa madeni yao au kile ambacho ameona kwamba mashabiki wana mdai. Big up sana kwa Albert Mbogela, anasema kwamba Yanga anaonewa sana na marefa, anasema Mungu yuko atakuwa bingwa. Ndivyo ambavyo ameandika. Alafu kuna mtu aka mkosoa hapo na kusema kwamba acha ushabiki wewe utopolo mpira mmeshika alafu mnaongea sana, kumbe mna kujaga na matokeo mfukoni. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Halimu Mnavi kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Juma Mohamed, anasema kwamba huna haya, anasema kwamba mwamuzi alikuwa yuko vizuri. Haya, wengi wanazungumzia kuhusiana na maamuzi ambayo yameonekana kuweza kulalamikiwa. Wewe mtazamo wako ni upi? Una maoni gani? Pia big up sana kwa Zarunamo na Jimba, mwanafamilia mkubwa sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi nikutakie wakati mwema, navuta pumzi, baadaye tena kwenye taarifa zitakazofuata.
Kwani shida nini?
Wape salamu.